Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama vile habari za kanda na habari za kimataifa. Ninayekukaribisha studioni si mwingine bali ni mimi wako Msekedide. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe Disemba 28 mwaka huu 2024. Nini tumekuandalia leo? Bila shaka tutafanya mahojiano na mmoja wa wazalendo katika milima mirefu ya mkoa wa Kivu ya Kusini, haswa sehemu za Minembwe, nafasi ambako kuna ripoti ya mapambano makali siku hizi baina ya wazalendo, jeshi la serikali na makundi yanayoongozwa na Michel Lukundu Makanika. Hivi tunakuomba andamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Bila ya kupoteza muda, tunamwalika mgeni wetu kwa mahojiano yetu. Bwana Alexi Baseme Abeli, habari za leo?
Nzuri ndugu mtangazaji, sijui upande wenu, lakini sisi upande wetu ni salama kabisa.
Kwa upande wetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tungali bado hai. Tungependa ujitambulishe bayana, yaani ujitambulishe kwa majina yako na kazi unayoifanya. Karibu kwa channel yetu Kuna Nini News.
Kwa majina naitika Alexi Baseme Abeli Jean. Mimi ni vice president wa mouvement ya CPLC bar FABB. CPLC maana yake Congrès des Patriotes pour la Liberté des Congolais, bar Force d'autodéfense Biloze Bishambuke. Pia ni secrétaire rapporteur wa coalition ambayo inaundwa na vyama vitatu CPDC, FDCC bar APC na CPLC bar FABB. Vyama hivyo vitatu vinaongozwa na majenerali wafatao: Delphin Kalembe Dingo Manzito, Kakobanya pamoja na General Medi sehemu za pale Lulenge.
Asante sana kwa kujitambulisha kwetu, lakini tungependa kujua kwetu, tumesikia umewataja majenerali watatu. Sijui majenerali watatu hao ni wa jeshi la serikali au ni majenerali wa aina gani? Unapowaita majenerali, yani wanatambuliwa kama vile majenerali kutokana na ranga zao, tepe zao au?
Majenerali hao ambao nimetaja ni wa general autoproclame wa wazalendo wa vyama vya wazalendo ambao vinapatikana Sud Kivu ndani ya tarafa la Fizi, Mwenga na Uvira.
Kwa ufupi, unaweza kutupa picha ya hali iliyoko hivi sasa kwenye milima mirefu haswa sehemu za tarafa ya Fizi, Mwenga na Uvira?
Ndiyo bwana mtangazaji, kama unavyouliza, siku ambayo ni siku ya sherehe ya Christmas ulimwenguni, ilikuwa ni tariki 25 hadi tariki 26 Disemba mwaka huu tunao, munamo saa za saa 11 asubuhi, wahuni wa M23 AFC Twirwaneho Red Tabara pamoja na Gumino walijaribu kuwatake FARDC huku wakijua kwamba ni sikukuu ambao watu wanasherekea zaidi, pengine jeshi litakuwa liko distrait, na ni pale mapambano ilipoanza, na sisi tukaja kusutenire kama vile wazalendo. Unajua wazalendo kwa sasa c'est une armée réserve pour la défense du pays, na tuna soutenir vision ya chef de l'État na tunapuye armée yetu ya FARDC. Katika hayo mapambano tulifanyikiwa kumchapa adui kwa kiwango kikubwa sana, na mapambano yalifanyika kwenye maeneo ambayo labda ninaweza kukuambia hapa Natulonge, Kakangara, Kahwera, Bwarara, Sekaganda na Lulungu.
Ni hapo ndipo mapambano yaliendelea zaidi kwa hizo tariki mbili, tariki ya 25 Disemba na tariki ya 26 Disemba mwaka huu.
Nasikia hapo umewataja wapiganaji wa M23, lakini wapiganaji wa M23 wao wanatajwa kwamba wanapatikana sehemu za mkoa wa Kivu Kaskazini, na unapotaja baadhi ya makundi hayo ya Twirwaneho, Ngumino, Androide, sijui Red Tabara na wengine, jaribu kutuangazia kuna uhusiano gani kati ya M23 na hayo makundi unayotoka kuyataja.
Ifahamike kwamba ilipofika pia tariki 27 mwezi huu na mwaka huu tunao, mnamo mida ya 14h hadi 19h30, vita ilisikika tena dhidi ya wanajeshi wa Operation Chapa Adui ya Kongo ambayo inaundwa na vyama vitatu CPLC bar FABB, CPDC na FDCC bar APC. Vita ilifanyika maeneo ya Kalingi. Kalingi ni ndani ya teritwari ya Mwenga, ndani ya groupement de Basimukinji 1, na ni hapo ambapo mapambano yaliweza kuripotiwa mwa hiyo mida, lakini adui alipigwa vikali sana mpaka akaenda ku distance kubwa sana na mji wa Katuliro pamoja na Kalingi Centre. Kitu nitakuambia ndugu mtangazaji ni kwamba opinion international tant que national haijaweza kufahamu kwamba M23 iko katika maeneo ya Sud Kivu, lakini nakuhakikishia kwamba M23 inapatikana maeneo ya Kivu ya Kusini kwa sababu representant wao legal ni Michel Rukundo Makanika ambaye iko na base yake Bijabo. Na umeuliza kwamba uhusiano wao uko namna gani? Unajua systeme ambayo M23 ilifanya wakati iliona gouvernement congolais ina créer une armée de réserve pour la défense du pays, nao walianza kucréer magroupes armés ambazo zitasoutenir M23. Par exemple AFC Twirwaneho ikakuwa créé muho plateau na muho plateau ya territoire ya Fizi, Mwenga na Uvira. Gumino memema, Android memema. Sasa wanajiita kwamba wao nao pia ni wazalendo, lakini wanasoutenir directement tant que indirectement jeshi la M23 ambalo linaongozwa huku kwetu Sud Kivu na bwana Michel Rukundo Makanika ambaye anataka kuifanya Bunagana ya pili iwe ni Minembwe. Ndio maana unaona iko anatafuta kukamata aerodrome ya Minembwe ili aweze kufaire atterrir munitions zake ambazo ziko Kigali. Na kwa uhakika kamili ni kwamba wakati tunaanza kupambana na jeshi la Makanika ni pale unaona Twirwaneho, Ngumino, Redi Tabara na Android na bwingine makundi ambao buko créé nabo ni makundi wa wazalendo me wa Batusi bunakuya kusoutenir, bunakia kuporter soutien sur les champs de bataille wakati tuko tunapambana na jeshi la M23 linaloongozwa na bwana Michel Rukundo Makanika.
Kwenye mitandao ya kijamii kuna habari zilizosambazwa kusema kwamba wapiganaji hao wa Ngumino, Twirwaneho au kwa namna moja tukisema wanaongozwa na Michel Makanika waliweza kushambulia uwanja wa ndege na kuudhibiti labda kwa muda mchache. Hizo zilikuwa ni habari tu za uvumi tofauti na ukweli.
Ndugu mtangazaji, niseme kwamba na tuambie Wakongomani wote na wasikilizaji kwamba jeshi la taifa liko imara, wazalendo wako imara. Hiyo ni uongo mtupu. Hata chembe chembe za miguu yao hazijasogelea uwanja wa ndege pale Minembwe, wala kufika tu Minembwe centre. Wao ile siku ya fête walikuwa nadhani watakuja wanajipenyeza penyeza ili waweze kuingia. Kwa bahati mbaya wakakuta jeshi liko macho wazi, na ni pale walianza kupata moto mwingi Na sisi tukaja haraka kuporter soutien ku jeshi letu la FARDC. Nimekuhakikishia kwamba adui alipigwa vikali sana, kukimbia mpaka sasa. Wengine sehemu ambazo walikimbilia porini hawajaonekana ha? Hata Michel mwenyewe hajui kama watu wake wamekufa, kama bado wangali wazima. Hao ambao nimekuambia maiti zimeogotwa ni maiti tu 12 na blessés 28 ambazo walienda wanakokota, lakini kusema kwamba wao walifika kwenye uwanja wa ndege, huo ni uongo mtupu, uongo kabisa.
Unataja kwamba kuna majeruhi, yani watu waliojeruhiwa. Mliwatambuaje hao 24 waliojeruhiwa wakati waliweza kuwabeba kama unavyotoka kusema hapo? Mulitambuaje hiyo idadi au takwimu ya watu ambao waliweza kujeruhiwa wakati wao waliondoka nao?
Unajua ndugu mtangazaji, lazima tutambue, kwa sababu sisi ndo watu ambao tuko kwenye uwanja wa vita. Hakuna kitu ambacho kinaweza kufichama maeneo ambayo tuko tunafanyia vita, hapana. Walienda wanakokota watu walioumia vikali sana, sababu tulikuwa jeshi la wazalendo ilikuwa na wapoursuivre mais fort malheureusement ilikuwa ilishakuwa busiku, alors ilibidi vijana wafunge safe ili waweze kuendelea asubuhi, na wao kwa ile ile usiku wakalala weko wanakokota watu wao walioumia. Unajua Watusi weko na système moja, wakati mko mnagombana ni vigumu sana kuacha mtu aliyeumia, sababu wanaogopa akishikwa mateka anaweza akatoboa siri zao, lakini maiti wanaweza kuziacha hapo na wanakimbia, sababu wanajua huyu mtu ameshafariki, hana chochote ambacho atatoboa kama siri yetu. Ndio maana walifanya nguvu kuondosha wale watu waliojeruhiwa vikali kwenye uwanja wa vita. Ndugu,
Ulisema kwamba hao wapiganaji wanaoongozwa na Michel Makanika wamo ndani ya eneo la Minembwe kati. Wao wako sehemu gani unapolinganisha na katikati ya mji?
unajua watu wanapoandika Watusi kwanza ndio nimeona labda waliandika hivyo, sababu Watusi wanapoandika kwamba wao wanadhani kuwa ndugu zao walifika Minembwe, nimesema kwamba ni uongo. Jeshi la taifa liko macho na wazalendo tuko macho, hatuwezi kuacha hata hatua moja wafike Minembwe, sababu tunajua wanataka wakifika Minembwe waigeuze Minembwe kwa Bunagana ya pili. Sehemu ambazo wao wanapatikana upande wa mashariki wa Minembwe, wao wako katika mlima wako katika maeneo yanayoitwa Kitavi. Kitavi iko colline surplombant Minembwe na iko plus stratégique sana pour que mtu anaweza kufika Minembwe kwa haraka. Ni hapo ambapo wao wanapatikana. Upande wa kusini wa Minembwe, base ya huyu adui inapatikana Kabingo. Ha? Na upande wa mashariki adui anapatikana sehemu za Kalonge, Muliza, Rubemba, Kakangara na Kageregere, na ndio maeneo ambayo nimesema huko juu kwamba yalipigwa, sababu huko ndo sisi tumekuja nyuma tukiwasukuma upande ambapo FARDC inapatikana Minembwe, na FARDC nayo ilikuwa inakuja ikiwafata kwenye kifua chao. Hapo ilibidi wachanganyikiwe. Na upande sasa wa magharibi, upande wa magharibi wanapatikana sehemu za Monyi, Kawera, Masha na Irumba. Ni hivyo ndo adui anajipanga, lakini si kwamba hizo eneo ambazo nimetaja ziko mu Minembwe centre, hapana, kuko distance kusudi mtu afike Minembwe kwenyewe kwenye uwanja wa ndege. Nadhani umenielewa hapo ndugu mtangazaji. Ni uongo mtupu, adui hakusogelea kwenye uwanja wa ndege, lakini alikuwa nadhani kwamba kwa zile siku za fête askari watakuwa distrait na wazalendo watakuwa mu distraction za fête, alafu aje afike haraka na aanze kuattaquer jeshi la FARDC. Akakuta FARDC iko wima na vijana wakawa nao wako wima, na ni pale ambapo alianza kupigwa kwa mchanganyiko, alianza kupigwa mchanganyiko na akachanganyikiwa, na mpaka sasa wengine hawajajulikana sehemu walipokimbilia.
Sababu même hata njia za kupitia kwa sasa zinafungwa. Pour que watoke wafike Mwenga ni problème, pour que warudie sehemu za Minembwe ni problème, pour que wapande waingie Lulenge hakuna njia, pour que warudie waende sehemu za Rugezi hakuna njia. Yaani wazalendo na jeshi la FARDC tayari wamekwisha kufunga zile njia husika ambazo adui anaweza kupénétrer pour que aendelee kufanya ile mamanigances yake.
Sasa kwa muda huo ambao tunaongea na wewe leo, ikiwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe Disemba 28, hali ikoje katika maeneo hayo ya Minembwe na kando kando?
Baada ya mapambano mfululizo ya siku tatu, yani tariki ya 25, 26 hadi 27, adui alionekana kuwa amesambaratishwa vikali na vijana wanakaa kwenye position huku wakichunga raia. Iko inavaquer kwa sasa maactivités zake sans problème pale Minembwe na maeneo yote ambao tulidéloger adversaire ama ule terroriste. Sasa niseme kwamba usalama hatuwezi kuhakikisha kwamba upo sawa, sababu adui kule alipokimbilia hatujua anafikiria nini, lakini sisi tuko tu imara, tunasubiri tuone nini ambacho atafanya, sababu tumesema hata senti moja, hata un mètre ya udongo wa nchi ya Kongo haitakaa ikanyang'anywa na wale wa terroristes wa M23, Twirwaneho, Gumino na makundi mengine ambayo yanamwappuyer Michel Rukundo Makanika.
Je, kuna ujumbe wowote ambao unaweza kuutoa kwa wote wanaotusikiliza na wanaotusoma muda kama huu?
Ujumbe wangu kwa raia ni kwamba raia waendelee kufanya makazi yao kama kawaida. Jeshi la taifa pamoja na wazalendo tuko imara, tuko imara, hatuna oga wa nyakati, hatulali usiku kama vile mchana, tukiangalia ni wapi adui anaweza kutokea, ambaye atazuru raia yetu, ambaye atazuru wananchi, ambaye ataizuru nchi pamoja na yale yote ambayo yanapatikana ndani ya republiki yetu ya Kongo. Na kwa upande wa wazalendo, acha nishukuru vijana coup de chapeau kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya. Mungu awabariki, Mungu awazidishie nguvu. Ni lazima tupambane, sababu tunapambania haki yetu. Ni lazima tupambane, sababu tunapambania udongo wa nchi na mali, ili visiweze kutawaliwa na wageni Watutsi pamoja na serikali ya Rwanda. Na kwa kumalizia, acha pia ni invite conscience ya wazalendo wengine ambao wako distrait, niwaambie kwamba fini la récréation, fini la récréation. Ni muda sasa wa kusimama, kuvaa magunia, kuvaa silaha, kila mtu afanye kazi kwa ngazi na idara yake, na kwa kutaka kubarrer route ya adversaire, ni lazima sisi sote tujifunge mtu mmoja ili tuweze kupambana na huyu mhalifu Michel Rukundo Makanika na jeshi lake la M23 pamoja na AFC ya Corneille Nangaa na Red Tabara na Twirwaneho na vikundi vingine ambavyo vimesimama kuwaunga mkono.
Bwana Alex Baseme, channel yako pendelevu Kuna Nini News imekushukuru kwa muda wako ambao ulikubali kutuvumilia tangu mwanzo hadi mwisho.
Na mimi ninakushukuru sana ndugu journaliste, nakushukuru pia kwa muda ambao na sisi tumepata kuzungumza na redio yako. Acha nikumbushe watu kwamba ilikuwa ni sauti ya wenu Alexis Baseme Abelu Jean, vice president wa mouvement CPLC bar FABB, ambayo iko na arme yake inaitwa Force d'autodefense Biloze Bishambuke, na pia ni PP et secrétaire rapporteur wa coalition Chapa Adui wa Congo. Coalition hiyo inaongozwa na majenerali watatu, Delphin Kalembe Di Ngoma Nzito, Kakobanya pamoja na Generale Medi sehemu za pale Lulenge. Tunawashukuru, aksanti.